Asante tena wababe wa kivita na historia ya dunia. Basi ni mimi Mpoki Ebuya Kamina Mwandagasha ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel na wengine wote ambao basi mnaendelea kutufuatilia, basi tunawashukuru sana. Huku niliko mimi kwangu mimi ni amani amani kama mbinguni. Kama asemavyo Santiago, amani amani kama mbinguni. Wanasema wanazengo ya kwamba asiyejifunza siku zote basi hana hatua. Asiyejifunza siku zote basi hana hatua. Na huko duniani basi huenda dunia haijajifunza kutokana na madhara ya vita. Madhara ya vita ambayo yamekuwa yakitokea, ukiachilia mbali wa Afrika ambao wanauana wenyewe kwa wenyewe kijingajinga hapo Sudani. Inatia hasira na huzuni mkubwa kwamba eti kuna Waafrika eti makamanda na wenyewe wanajiita makamanda wawili hapo nchini Sudani wanauana wao kwa wao. Sudani haitawaliki tangu mwaka 2019 walivyomuondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Mpaka sasa Sudani it's a failed state. It's a failed state. Ni moja ya mataifa ambayo yamekwama. Ni moja ya mataifa ambayo yamefeli. Yamefeli kujiendesha. Yamekosa uongozi. Yamekosa busara na hekima. Kwa sababu how comes wa Afrika kwa Afrika mnauana nyie kwa nyie eti kisa uchu na uchungu wa madaraka? Inasikitisha sana. How comes you people of Africa? How comes you leaders of Africa? How dare you kill to each other? Kwa sababu eti ya madaraka. Ni upuuzi. So Sudani it's a failed state. Nazungumzia Sudani Kaskazini na Sudani Kusini vile vile iliyopata uhuru wake mwaka 2011 pia it's a failed state. Ni moja ya mataifa ambayo yamekwama. Mataifa ambayo yameshindwa kujiendesha. Kwa sababu haiwezekani. Tulishakubaliana mwaka 2014 Addis Ababa Ethiopia, kwenye agenda iliyopewa jina la Agenda 2063. Nani anakumbuka? Nani anakumbuka Agenda of 2063? Agenda ambayo mataifa ya Afrika, mnajiita mataifa huru. Mataifa huru kuna vita Kongo. Mataifa huru kuna vita Sudani. Mataifa huru kuna vita Sudani Kaskazini, Sudani Kusini. Mataifa huru Somalia ikaliki. Mataifa huru Nigeria ikaliki. Mataifa huru Burkina Faso ikaliki. Mataifa huru Chad ikaliki. Mataifa huru Mali ikaliki. Mataifa huru, vita everywhere. Vita everywhere. Mataifa huru ya Afrika. Mataifa huru ya Afrika. Na Umoja wa Afrika uko pale. Umoja ambao unafadhiliwa na manyang'au. Umoja ambao wamejaa wazee kule AU kule. Umoja wa Afrika wa kipuuzi. Wamejaa wala rushwa, wahuni, wapigaji. Mataifa huru ya Umoja wa Afrika. Uhuru upi huo ambao mnao nyie? Uhuru upi? Sasa ukiangalia watu hawajifunzi kupitia vita. Watu hawajifunzi kabisa. Na unapoona mtu hajifunzi ni hatari sana. Unapoona Ukraine vita vinaendelea, watu hawajifunzi kuhusu Ukraine. Viongozi hawaelewi. Hakuna mwananchi anayetaka vita isipokuwa viongozi wetu wana maslahi yao binafsi ya kisiasa, matumbo yao. Mataifa huru ya Afrika. Uhuru uko wapi huo? Uhuru upi ambao mnauzungumzia nyinyi Afrika? Eti Sudani hapo kila siku watu wanachinjana. Mnauana kisa madaraka. Maana yake nini sasa? Kuna uongozi hapo? Sio tu kwamba tutatoa ni vibaraka, sio vibaraka hao. Hao sio vibaraka. Kibaraka ni kiongozi mpumbavu ambaye amekubali vichenji chenji vya wazungu kwa maslahi yake mwenyewe ili wananchi wake wateseke. Huyo ndo kibaraka. Lakini mtu ambaye yuko tayari wananchi wake waumie, wauane, huyo ni mpuuzi. Mataifa huru ya viongozi wa Afrika.
Uhuru upi wa mwenyewe ambao viongozi wa Afrika mnaoona kila siku kama kuku? Sasa tutaachana na mambo ya Afrika. Achana na mambo ya Afrika. Afrika mambo yaishi kila siku vimbweka. Kila siku vimbweka. Mambo yaishi Afrika. Sasa huko nchini China huko ndo kuna balaa. Unaambiwa huo ukanda wote kuanzia Japani, Malaysia, Korea Kusini, Australia, visiwa vya Solomoni, si visiwa gani gani, huo ukanda wote huko, wote ukanda wa China wote, Pacific, ukanda wa Pacific. Hakufai. Hakufai. Mazoezi yanaendelea ambayo sio ya kawaida. Marekani amejipanga vizuri sana kuingia vitani. Acha mambo ya Urusi na Ukraine, lakini mziki uko hapo Taiwan. Mziki uko hapo Taiwan. Unaambiwa kuna kila aina ya mazoezi hapo Taiwan. Pacific imechafuka, ukanda wa Pacific umechafukwa. Urusi, moja ya meli vita Urusi iko ukanda huo huo wa Taiwan. Nisikilize vizuri hapo. Nisikilize vizuri. Moja ya meli vita ya Urusi iko ukanda huo wa Taiwan. Alafu vile vile pia kuna moja ya meli vita ya Japan iko ukanda huo huo wa Taiwan. Alafu kuna moja ya meli vita, kuna submarine ya Korea Kusini iko ukanda huo wa Taiwan, ipo ukanda huo huo wa Pacific submarine. Alafu kuna aircraft carrier Ronald Reagan carrier iko upande huo huo wa Taiwan. Alafu kuna America amphibious ARG pia ni aircraft carrier iko upande huo wa Taiwan. Alafu kuna submarine ya Marekani ukanda huo wa Taiwan. Kuna Vietnam pia ana meli vita yake ukanda huo wa Taiwan. Kuna Thailand hapo yupo, kuna Malaysia yupo, kuna Indonesia yupo, kuna Ufilipino ipo, kuna Marekani hapo na Taiwan mwenyewe hapo, Korea Kusini yupo. Unaambiwa ukanda wa Taiwan umefurika. Ukanda wa Taiwan umefurika. Australia, Japani, Korea Kusini, Marekani, Ufilipino, Vietnam wamejaa ukanda huo wa Taiwan. Kumefurika, hakufai. Kumefurika, hakufai. Wote hawa wanajiandaa na vita. Na niliwaambia mnaanza, oh, Mpoki wewe sina na nini, unapenda sana kurudia maneno. Hakuna kurudia maneno, tunawakumbusha ili msije mkasahau mkasema oh, tuliwadanganya. Tuliwaambia vita ni washirika. Mchina kule amebanwa vibaya. Mchina amebanwa vibaya. Mchina amebanwa vibaya. Wewe jiulize Australia, jiulize Ufilipino, jiulize Japani, Malaysia, Indonesia, Korea Kusini, Taiwan. Wote hawa ni washirika wakubwa, washirika wakubwa wa Marekani. Mchina ana hali mbaya. Mchina amebanwa vibaya. Mchina ana maadui wengi sana ukanda huo. Tuliwaambia mwanzo kabisa, oh, nyie sina nini, tukawaambia atakayeathirika na vita, tunawakumbusha tena, tunawakumbusha tena na tena, atakayeathirika na vita ni China mwenyewe. Marekani alishajipanga, Marekani ameshawapanga wenzake, Marekani ameshaipanga Taiwan. Mchina akivamia Taiwan sijui itakuwaje. Mchina akivamia Taiwan sijui pale atachomokaje. Ndiyo Ni taifa kubwa yenye nguvu duniani, ndiyo taifa kubwa ambalo limeendelea kiuchumi duniani, kijeshi pia wako vizuri, kiteknolojia wako vizuri, kiintelijensia wako vizuri, wana watu wengi wako vizuri. Dominance of the world market tunafahamu. Lakini vita bwana vina wenyewe, vita viangalie ukubwa wako, vita viangalie uchumi wako. Sasa Mchina anatakiwa ajiandae. Niliwaambia kwamba Mchina anahitaji miaka kama 3 hivi ya kujiandaa ili avamie tena, kwa sababu ukanda wote huo wote umefurika meli vita, manuali, mifumo ya ulinzi, ukanda ule umefurika silaha, ukanda wa Taiwan. Maana ni kwamba hali sio nzuri, hali ni tete. Sasa Mchina ajiandae kusukwa, kunyoa, kusukutua ama kutema. Mchina ajiandae, lakini ukanda huo wote umeathirika vibaya mno. Basi ni mimi tu, sio mwingine, Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Asanteni.